Habari, jina langu ni Kham Salim, mwalimu wa lugha ya Kituruki ndani ya Mapindi App, na hili ni somo la saba, unit namba 3. So tuko katika mtiririko ule ule wa masomo ya wakati uliopo. Somo la saba tunakwenda kuangalia mazoezi. Tunaenda kufanya mazoezi pamoja, na nimeandika maswali yangu hapo na dash dash au boşluklar. Dash dash zinaitwa boşluklar. Boşluklar. Ni neno jipya mmekuwa mmejifunza. Boşluklar. Unaweza ukagundua ndani ya neno kuna uwingi. Kwa hiyo umoja unaweza ukaupata kwa sababu unaelewa au umeshajifunza masomo yaliyopita. Sentensi ya kwanza. O kahve sev boşluk. Kwenye Kiswahili tunasoma o kahve sev dash dash, si ndio? Kituruki o kahve sev boşluk. Halafu kuna alama ya swali. Kwa hiyo unaona kabisa hili ni swali. Je, swali letu tutakuwaje? Tunajibu yote hapo kwa pamoja. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Kama ni swali tulichambua kule kitendo, kuthibitisha, kukanusha, swali la kuthibitisha na swali la kukanusha katika mifumo minne, si ndio? Kwa hiyo hili itakuwa ni swali. Na kama swali basi hili litakuwa kwa namna hii, kwa namna mbili, ima ni olumlu au olumsuz, ima swali la kuthibitisha au la kukanusha. Kwa sababu kuna dash dash fupi, unaona kabisa hili ni la kuthibitisha. O yeye, kahve sevmiyor mu? Inaweza ikawa lakini seviyor mu. O kahve seviyor mu? Yeye anapenda kahawa. Sevmek ni kupenda. O yeye, kahve kahawa, seviyor mu? Anapenda kahawa. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona swali letu tayari tumejaza pengo au boşluk. Namba 2. Onlar hafta sonları geç kalk boşluk çünkü çalışmıyorlar. Çalışmıyorlar. Sawa. Wao hafta sonları mwisho wa wiki, geç kalk ni kuchelewa kuamka, çünkü çalışmıyorlar. Kwa sababu çalışmıyorlar, hawafanyi kazi. Kwa hiyo hapo tunaambiwa wanaamka weekends wanaamka wamechelewa. Sawa, kwa sababu hawafanyi kazi. Hapo kwenye boşluk tutajaza nini? Tunazungumza kina onlar hapa, sawa? Kumbuka kitendo kinabadilika kwa kulingana na nasemaje, fa'il. Fa'il maana yake ni mtenda. Sawa? Kitendo kinabadilika kulingana na mtenda. Sawa? Kutokana na dhamiri ya mtenda. Kwa hiyo onlar, kitendo kitachobadilika kitakuwa kinaenda na onlar onlar. O, umeona kilivyobadilika imekuwa ni o. Sawa? Onlar hafta sonları geç kalkıyorlar. Nokta. Onlar hafta sonları geç kalkıyorlar. Wao mwishoni mwa wiki wanaamka wamechelewa. Sawa. Itakuwa ni kalkıyorlar. Tuna zamani yetu ya hapa ya şimdiki zamani, alafu tuna lar yetu ya onlar. Maliza kazi hapo. Sentence namba 3. Sentence namba 3. Öğrenciler ödev yap boşluk. Wanafunzi, ödev ni homework, zoezi. Yap boşluk. Kwa hiyo hapo maana ya jumla ni kwamba wanafunzi wanafanya kazi au zoezi. Tutakuwaje, tutafanyaje hapo kwenye yap? Öğrenciler ödev yapıyor.
Yapıyorlar. Hili sio swali, ni sentensi ya kuthibitisha kama kawaida. Öğrenciler ödev yapıyorlar. Ler ni ya kwenye öğrenciler wengi, lar ni pia ya wanafunzi wengi. Kwa nini sio ler? Ler au lar haiangalii huku, inaangalia hapa jirani yake nani? O. Sawa. A, I, O, U, lar. E, I, Ö, Ü, ler. Sawa. Kwa hiyo ndivyo unavyoweza kuongeza şimdiki zamani yetu na wingi yetu wa fail ambayo ndio wanafunzi. Namba 4. Annesi onu çok özlüyor. Annesi onu çok özlüyor. Özlemek, kukumbuka, kumiss. Tumejifunza kitendo hiki kwenye masomo yaliyopita. Mama yake anamkumbuka sana. Onu çok özlüyor. Mama yake, huyo mtu hatumjui, onu anamkumbuka sana, çok özlüyor. Anamkumbuka sana. Onu ara boşluk swali. Sawa. Kuna mama ana mtoto wake. Mama anamkumbuka mtoto wake, lakini ye, swali, huyo anayekumbukwa, huyo mtoto, mama yake anampigia simu? Anampigia simu, si ni swali ya. Onu arıyor mu? Kimeishiwa na a, aramak. Metoa mak, imebaki a. Kwa hiyo inabaki ni e, a inaenda inakuwa i. Alafu şimdiki zamani yetu yor kama kawaida. Alafu swali letu, kwa nini mu? Kwa sababu kuna o yani. Sawa. Kwa hiyo onu arıyor mu? Mama yake anamkumbuka sana. Je, huyo anayekumbukwa, huyo mwana anampigia simu mama yake? Onu, o hii inakwenda kwa mama, na hii onu kwa sababu ni kitendo ambacho kinaathirika au ni anaipigiwa simu anaathirika kwa kitendo cha kuaramak. Aramak ni kupiga simu au kutafuta, kinatumika kwenye sehemu zote. Katika somo lililopita tulikitumia hichi kitendo kwa maana ya kutafuta, lakini hapa kimekuja kwa namna au maana ya kupiga simu. Kwa nini imekuwa arıyor? Sura na kanuni tayari tushazichambua tangu mwanzo. Namba 5. Biz konsere git boşluk. Çünkü biletimiz yok. Biz konsere git boşluk çünkü biletimiz yok. Sisi konsere git yani ni kwenda kwenye concert, kwenye nini nasema? Kwenye concert ni jukwaa la muziki live, jukwaa la muziki live, kama ni bendi au group la wanamuziki wanaimba pale. Kwa hiyo hatuendi jukwaani kwenye muziki kwa sababu biletimiz yok, hatuna tiketi. Sawa, kwa sababu tiketi yetu hatuna, kwa sababu hatuna tiketi. Kwa hiyo unaona kabisa wao wanatuambia kwamba hawaendi. Kwa sababu gani? Cha kuendea kitendakazi ambacho ni bileti, tiketi hawana, kwa hiyo hawatoenda. Kwa hiyo hapo gitmek ni kwenda, wanataka kukanusha sasa hao. Biz konsere gitmiyoruz. Biz konsere gitmiyoruz. Kwa nini gitmiyoruz? Kwa sababu wanakanusha. Wanakanusha kwenda kwao, hawatoenda sababu hawana tiketi. Kwa hiyo gitmiyoruz ni git, tumeongezea kanusho, ongezeko la kanusho mnalikumbuka? Sawa, ni gitme, ilikuwa hapa ni me, tunatoa k inabaki gitme, alafu hiyo me inabadilika na kuwa mi, alafu tunaongeza şimdiki zamani ni yor, alafu tunamalizia na sauti ya dhamiri biz ambayo inakuwa ni Sawa? Katika hali tofauti inaweza kubadilika. Biz konsere gitmiyoruz çünkü biletimiz yok. Sisi hatuendi kwenye jukwaa la muziki kwa sababu hatuna tiketi. Hivyo. Namba 6. Yarın tatil. Ben çalış boşluk. Yarın kesho. Tatil ni likizo. Ben mimi, çalış fanya kazi, fanya boşluk pengo. Hapa tunajaza nini? Hiyo ni sentensi ya kawaida, lakini ni ya kukanusha. Kwa nini ya kukanusha? Kwa sababu tumeona hapa kuna dalili za, anatuambia yarın tatil, kwamba kesho kuna likizo. Ben çalış, yani kwamba kesho likizo, afu afanye kazi. Aingia akilini, si ndio? Watu mara nyingi kwa likizo wanapumzika. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa moja kwa moja huyu hatofanya kazi, atapumzika kama ataenda kutembea na vitu vingine. Kwa hiyo inakuwaje? Yarın tatil, kesho ni likizo. Ben çalışmıyorum, sifanyi kazi. Çalışmıyorum. Nukta. Yarın tatil. Ben çalışmıyorum. Yani kesho ni likizo, mimi sifanyi kazi. Muona? Kwa hiyo ndio sentensi anayotaka kutuambia sisi. Kwa nini çalışmıyorum? Ni çalışmak. Neno la asili ni çalışmak. Unatoa k inabaki çalışma. Ile ma ile ya mwisho inabadilika na kwenda m au mu, lakini hapa imekwenda kwenye m. Sawa? Çalışmıyorum. Çalışmıyorum ya. Sifanyi kazi. Kwa hiyo hivyo ndo unaweza ukaona namna ya kuzifanyia mazoezi hizi sentensi. Katika klasi zinazokuja, unit inayokuja, nitaandaa notes ambazo ndani yake zitakuwa zina maelezo na nini, alafu nitaweza kuweka na ödevler, yani homeworks ambazo mtu akizifanya atakuwa amefanya majaribio na mazoezi kwa uyakinifu zaidi. Na tukianza zile group zetu za kuzungumza, tutakuwa tunasahihishana live kwenye kama kuna Zoom meeting na platform nyingine. Tukutane katika somo lijalo. Mimi ni Khamisi D, mwalimu wa Kituruki ndani ya mapindi Elimu Kiganjani.